Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana Jerusalema ikhaya lami.
Lakini nichukue nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama yetu amekuwa halali usiku na mchana kuhakikisha kwamba watoto wake tunakula, tunakunywa na tunalala vizuri. Kwa hiyo hili ni la kumpongeza kwa sababu anaelewa maumivu na uchungu wa watoto wake. Mimi kipekee kabisa niendelee kuwashukuru wale wote wanaochukua jukumu la kulea watoto wetu. Kulea jamani, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Lakini ukiona mtu anajitoa kwa mali, kwa hali, kila alichonacho kuhakikisha kwamba anatunza watoto wa namna hii, tuna haja ya kumpongeza, lakini pia na kumsapoti. Maana yangu ni kwamba tumesema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Kwa maana nyingine, anachokifanya yeye tulitakiwa tukifanye wote. Kwa hiyo kama yeye anasimamia watoto hao, basi hatuna budi sisi tulioko nyuma yake kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa hali na mali, ili watoto wetu wakue wakiwa na afya ya akili, lakini wana afya ya kimwili, ili waweze kupata malezi bora. Na haya malezi ndio tunaandaa marais wa kesho, tunaandaa mawaziri wa kesho, tunaandaa wakurugenzi wa kesho. Wote mnaoona ni viongozi huko juu, sio kwamba walijitokeza tu, waliandaliwa vizuri kisaikolojia. Huu udhalilishaji wa watoto wetu, tutamke kwamba tunapinga ukatili, na kauli mbiu hii inahitaji hapa, na hii wameiongelea watu wa Iringa, na hapa tuiseme, na hii itatuwakilisha mkoa wa Mwanza kwamba tumekemea na tutaendelea kukemea. Na hao wababa ambao wanatuharibia watoto, hata hii miaka 30 haiwatoshi. Tutaomba ombi maalum kwamba hii adhabu haiwatoshi, kwa sababu kwa nini haya madhara yanaongezeka? Kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza, ninawajibika kwa 100% kuwasaidia watoto wetu. Sambamba na hilo, ninawajibika kuwalinda popote pale ninapoona pana shida, lazima tulie pamoja. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba walezi wetu kwamba kwa kuwa serikali ipo, tuna wabunge wenu wapo, tutahakikisha kila wakati tunakuja kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili watoto wetu. Kwa hiyo hapa nimeandaa kiasi kidogo, hii hapa ni 1,500,000 kwa ajili ya, nimeambiwa Januari watoto wanaenda shule. Kwa hiyo watoto watanunuliwa mahitaji yao, lakini tutaendelea sasa kuja. Watoto wetu kwanza, watoto wetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wadau wote walioshiriki changizo hili, na kupitia wadau mbalimbali waliojitokeza tumefanikiwa kupata kiasi cha shilingi 1,889,000. Lakini pia tumefanikiwa kupata sabuni ambazo zitawasaidia watoto wetu kujikidhi, lakini pia kuna sukari, kuna unga wa lishe, kuna madaftari, kuna kalamu, zote zimetoka kwa wafadhili mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana na kuwapongeza kwa moyo huu huu, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atufanikishe kile tunachokipata, tuwakumbuke watoto wetu.
Majina naitwa Monica Paskali. Mama Samia aendelee na kazi ya kutuunga mkono na Mungu ambariki.